Ebana, kama kuna kipindi ambacho mji utaenda kuchangamka basi ni kipindi hichi ambacho Harmonize ameonyesha mwanamke wake ambaye kwa hivi sasa basi yupo naye katika swala zima basi la mahusiano. Hii ni moja kati ya video iliyokuwa inasambaa katika mtandao wa kijamii ikimuonyesha Harmonize pamoja na mwanadada Malaika Cute. Harmonize ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, yani big machine is machine. Kwa kifupi ni kwamba yani mashine kubwa ni mashine kubwa tu. Kwa maana moja au nyingine kwamba Harmonize anachokitafuta kutoka mwanamke basi yeye huwa anaangaliaga mashine, yani makalio. Sasa hii hapa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize pesa yake nyingi sana huaga inaendaga au mamilioni ya pesa basi yanamwagika kulingana na vitu vidogo vidogo au vitu ambavyo yeye hapo anavipenda. Kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba aidha inaweza kuwepo ni video au inaweza kuwepo ni kiki, au kama sio kiki basi hii inaweza ikawa basi ni project ya kwake Harmonize basi kuweza kutoka na mwanamke huyu kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba anaenda basi kutimiza malengo yake. Sasa mwanamke huyu amejisogeza sana kwa Harmonize na mwisho wa siku ameweza kutimiza malengo yake, na Harmonize naye amekuwa akiongelewa na mwanamke huyu kwa na mwisho wa siku mambo yameenda kuwa bam bam, yani mji umeanza kuchangamka, kumekucha. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kwake Harmonize kitaenda kumpa impact either positive or negative, kwa sababu ameweza kupambana sana kwa upande wa pili kule kuweza kurudisha majeshi, lakini majeshi yamegoma, yani vilivyo yamegongelea msumari pale pale. Utaniita siji na ukileta vitu sipokei. Hiyo ndio moja kati ya slogan. Katika video ya Single Again alikuwepo Karen Simba na ni moja kati ya mwanamke ambaye alionekana katika video hii. Labda tungesema kwamba anaweza pia akatoka na Harmonize, lakini ikawa ndivyo sivyo baada ya kwake Kajala, na aliplay part yake kubwa katika video ile kuhakikisha kwamba anavaa uhusika wa kwake Kajala. Basi bwana, Mr. Kuna Rezada kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.